Mtazamaji wa kujiuzulu amejiuzulu, tunawatakia kila laheri katika safari zao mpya. Wawakilishi wadi jioni hii wanaweza kushusha pumzi baada ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kusema si lazima wajiuzulu kabla ya kuwania nyadhifa zingine. Haya yanajiri wakati spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ametifua kivumbi kwa kudai kwamba kikatiba ni lazima madiwani wanaolenga kuwania ubunge au gavana wajiuzulu kabla ya mwisho wa leo. Hata hivyo, baraza la ma MCA limesema kauli ya Muturi ni ndoto ya mchana.
Kwa mujibu wa IEBC, sio lazima kwa ma MCA kujiuzulu mapema ili kuwania nyadhifa zingine kuu. Kulingana na barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati, zipo kesi mahakamani ambazo hazijatoa mwelekeo thabiti kuhusu swala hilo, na kwa sasa hakuna diwani analazimika kujiuzulu. Hapo jana, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alidai wawakilishi wodi wanaolenga kuwania ubunge au ugavana wanatakiwa kujiuzulu kabla ya mwisho wa leo.
It is against the Constitution for a member of the County Assembly, specifically Article 99, Clause 2, Paragraph D, bars a sitting member of a county assembly from running for a position of member of parliament unless they resign 6 months to the election date.
This statement is a huge disappointment to the County Assemblies Forum and the whole nation at large, considering that not only is it not true, but lacks a forethought to the current judicial precedents set by the courts.
Hii leo baraza la wawakilishi wadi lilimsuta likidai Muturi hafai kulizungumzia swala hilo, haswa wakati huu ananuia kupata uungwaji mkono katika azma yake ya urais.
We want to encourage JB Muturi, having declared to be a presidential candidate, that he really needs to be cautious about the statements and sentiments that come out of his office.
Kadhalika, katibu mkuu wa baraza hilo Kipkurui Chepkwony anawataka ma MCA wote kutotikiswa na matamshi ya wanaowataka kujiuzulu.
Because I know we have several members of county assemblies who may be desirous of vying for positions of member of parliament in the National Assembly or Senate, it is only fair that I draw their attention to the clear provisions of the Constitution, not just the Elections Act.
We want to challenge other office holders in either constitutional offices or state positions that are not judicial officers to desist from purporting to interpret any legislation, especially around these times where timelines are very strict on the Elections Act.
Afueni hii inawapa zaidi ya madiwani 90 fursa ya kuendelea kujipigia debe wangali ofisini. Kennedy Mureithi, NTV.